Tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, Jumatano nyingine tunakutana na michezo kuzungumza kwa pamoja ndani ya dakika 120 za chimbo la michezo hapa 101.3 El Olama FM. Karibu tuziangaze kwa pamoja taarifa mbalimbali ambazo zimejiri hapa nchini Tanzania, lakini pia katika medani za kimataifa. Yako mengi ambayo tunakwenda kuiangaza, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye dakika 90 nyingine, michezo marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wakiondoka siku ya leo kuelekea kule Cairo nchini Misri, ambapo watakuwa na mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly tarehe 5 ya mwezi huu wa 4 siku ya Ijumaa majira ya saa 5 kamili za usiku. Yapi hasa yamezungumzwa wakati ambapo Simba wanaondoka, lakini pia kipi hasa kikosi ambacho kimeondoka cha wekundu wa Msimbazi kuelekea kule Cairo Misri, na wanatarajiwa kufika majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Tutakuja kulijadili hilo na kulitizama hilo kwa ukubwa wake. Wakati huo huo, Young Africans wakiwa wako kule Pretoria nchini Afrika ya Kusini kwa Madiba, wakijiandaa wakiusubiri mchezo wa marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utachezwa pia tarehe 5 majira ya saa 3 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tutamulika maandalizi ya timu ya Young Africans kwa namna ambavyo walipokelewa siku ya jana, lakini pia session ya mwalimu Miguel Gamondi baada ya kuwasili Pretoria, ambapo training imefanyika majira ya jioni, na wenyewe wanazungumza kwamba wanaamini kwamba watakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tutatizama hilo, lakini si hivyo tu, tutatizama kunako CRDB Confederation Cup siku ya jana mkataba ukisainiwa baina ya benki ya CRDB ambao wameweka mpunga mkubwa katika michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania. Rais Wallace Karia amezungumza kipi hasa ambacho alikuwa anakitizamia, lakini kubwa zaidi CRDB ndiye mdhamini mkuu kwa sasa na ndiye mdhamini wa kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho. Wakati huo huo, mchezo mmoja ukichezwa siku ya jana na Namungo akitangulia kwenye hatua ya robo fainali wakiwaondosha Kagera Sugar kutoka kule Misenyi mkoani Kagera. Tutautizama pia mchezo huo, lakini pia tutaitizama ratiba ya siku ya leo, mchezo mmoja, mchezo ambao utaikutanisha Geita Gold kutoka pale mkoani Geita na watakutana na Rhino Rangers kutoka pale mkoani Tabora, timu pekee kutoka madaraja ya chini ambayo imetinga katika hatua ya 16 bora. Je, wataweza kutinga kwenye hatua inayofuata kwa kuwaondosha Geita? Basi ni mchezo wa siku ya leo, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Tutaujadili mchezo huo, lakini si hivyo tu, tutakwenda kuiangaza taarifa kutoka pale mkoani Singida. Lilikuwa ni suala la muda tu pengine kwa Ihefu kubadilishwa jina na sasa wanafahamika kwa jina la Singida Black Stars. Kwa sasa watakuwa pale mkoani Singida rasmi, timu hiyo ni ya kutoka mkoani Singida. Tutakuja kujadili kwa ukubwa wake, lakini yapi hasa yamezungumzwa baada ya jina kubadilishwa? Waja wanasema mchakato umekamilika kwa kila hatua, lakini pia yapi malengo ya Singida Black Stars? Tutakuja kujadili hapa kwa ukubwa wake. Yapo mengi pia ambayo yanazungumzwa kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini si hivyo tu, serikali imesema itatoa kiasi kile kile ambacho imekitoa kwa upande wa Young Africans kuwapatia Simba na kuweza kuona namna gani wanaweza kuwasafirisha mashabiki kutoka nchini Tanzania kuelekea kule Cairo, Misri, ambapo watakwenda kushuhudia mchezo. Lakini Simba wenyewe akisema wanaondoka na mashabiki 17 ambao wamejilipia wenyewe, yani wanasafiri kwa gharama zao wenyewe. Tutakuja kulijadili hilo kwa ukubwa wake, lakini pia yapo mengi katika medani za kimataifa, mbio za ubingwa pale EPL zikiwa zinapamba moto leo, City wakishuka dimbani kujiuliza mbele ya Aston Villa. Tutakuja kutizama mchezo huo, lakini pia tutakuja kuitizama ratiba nyinginezo, lakini pia tutaiangaza ile michezo ya Coppa Italia siku ya jana, ratiba ikiendelea siku ya leo pia. Si hivyo tu, pale Saudia Roshn League mambo ni moto kwa nyota Cristiano Ronaldo raia Ureno ambaye ameingia kambani mara tatu siku ya jana kwenye mchezo Wa ligi kuu, lakini ni hat-trick ya pili ndani ya siku 3. Mwenye anasema anazidi kufanya makubwa na hivi sasa records ameweka, na kubwa zaidi ni kwamba amehusika kwenye magoli 24 moja kwa moja, lakini pia akitoa asisti za mabao 11. Tutakuja kumtizama Cristiano Ronaldo ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Nassr pale Saudi Arabia. Ninayekukaribisha ndani ya chimbo la michezo, mimi ni binti wa Mzee Haji, jina la kwangu ni Zawia. Jopo la wachambuzi humu ndani likiongozwa na Shalom Lazaro, Efrahim Mabena pamoja na Barnabas, lakini pia yupo Kibe Zedoni. Sisi tunasema karibu sana mwanamichezo, na kwa kile ambacho nakisikia basi changia nasi kupitia nambari ya studio 0749601260, nasi tutasoma maoni yako. Kama ilivyo ada, sisi tunapewa nguvu humo ndani na kampuni ya AM Jordan Company Limited, moja kati ya kampuni bobezi katika masuala mazima ya uhifadhi, ununuzi na uuzaji wa mahindi ndani ya mikoa ya nyanda za juu kusini. AM Jordan Company Limited wanasema ukihifadhi na AM Jordan kuna faida nyingi kama mkulima unaweza kuzipata. Kubwa zaidi ni mahindi yako kuhifadhiwa bure kabisa katika maghala ya AM Jordan Company Limited ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali hapa Makambako, lakini pia nje ya Makambako.